Mtazamaji wa Shark 24 TV, tuko hapa Parliament ambapo maua haya unaona nyuma yangu imemaliza kuwekelewa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wakishirikiana na wale wengine wanakuanga nao kwa opposition, United Opposition. Wamemaliza kuwekelea maua haya hapa na wakaondoka, kisha vijana wa Gen Z wakaanza kuimba nyimbo zao mahali hapa na wakielekea Central Police Station, ambapo kabla waingie Central Police Station wameweza kupigwa na tear gas na wakavurugwa. Hebu tutazame picha hizi vile kulikuwa, mtazamaji.
You cannot afford that life and that's why we are in the street. Na tutiretigĩra mani na tũrauga nĩ hau nĩ kamwe kara nĩ kamwe na nona haha
Sawa sawa.
From the street to the ballot paper. We are not done.
Sawa.
Asubuhi na mapema.
Asubuhi na mapema na tuko kadi.
Usidhani tunakuogopa.
Kwa kadi.
Watakuja.
Tumejaa ngori. Ni mbaya. Kwa kadi utajua kadi ni nini bro. Hatukuwa tunapiga kura ka Gen Z, lakini na lazima tutoke, sawa. Ni mbaya. One time na tuogopi kusema one time lazima ushuke.
Tumechoka na William Ruto, uongo imezidi. Hii nchi ni yetu sisi wote, and hiyo experience of dictatorship yenye umekopi kwa marafiki yako, huyu jamaa wa RSF Museveni na Samia Suluhu, my friend, hiyo ita work in this nation, hiyo itafanya kazi William Ruto. Hii Kenya imetoka mbali, historia watu wamepigana, damu zimemwagika ili nchi tupate uhuru wa kujieleza. Sasa wewe umeenda umekopi huyu wa Zimbabwe anasema ati wabunge wamvotie, huyu mwingine wa Somali anasema MP wampigie kura. William Ruto, hiyo vitu unajaribu kukopi hapa Kenya, haki ya Mungu tuue wewe, tuue sisi. Si anarchy, hatuna bunduki, hatuna nini, lakini tutapigania nchi yetu, tutang'ang'ana na nchi yetu, hatutakubali kurudi maisha ya nyuma. Na kama ni Singapore, we are not going Singapore. Just go yourself with your family, with your friends. Wewe enda Singapore. If you, kama wewe William Ruto, you want us to go Singapore, stop misusing our taxpayers. Saa hii tunaangalia ripoti ya Auditor General, unatumia 5 billion kwa mwaka moja kuzurura. Ukikuja inside the country unatumia over 11 point something billion. Hiyo pesa ungekuwa umeiwekeza mahali ili utengeneze policies zenye zitasaidia mwananchi wa chini. Hivyo ndio Singapore waliweka ku make sure the policies zenye zina work, si kuweka mambo ati ya kujigamba. Sasa hii Mheshimiwa Rais anaanza kukuja kugawanisha wananchi, kuja kusema sijui kuna watu wametengwa, sijui kuna watu wa kabila. Hakuna kitu kama hiyo. Kama there is a tribal man is William Samoei Ruto. Mimi William Ruto, mimi kitu nakwambia Rais William Ruto, mimi nitakupea heshima kwa sababu wewe ni rais, nitakupea hiyo heshima, lakini hiyo mambo ya kuja saa hii ulikuja na hustler hustler, sisi vijana tukakupigia kura, tukakupenda, tukakufanya ukakalia hiyo ofisi. Right now umegeuza na now si hustler. Sasa sisi vijana ambao tumefunguka macho, tumeelewa katiba, tuna demand vitu ambazo ulituambia. Umegeuka unatuita anarchy, unatuua usiku na mchana, unatutesa, unatuabduct, unatukandamiza. Sasa wewe unataka hii nchi Singapore wakufika hiyo design. If you want us to go Singapore, my friend, Singapore tutaenda, lakini Singapore yenye tunaenda ni ya kufanya policies zenye zina work. Vitu kama ni mambo ya wizi. Right now, angalia magavana, hakuna kazi wanafanya. Ma MP, kuna kazi wanafanya. Bora tu wamesema two term. Hakuna mtu anachukuliwa hatua. EACC sasa una control mpaka DCI. Mimi nikiongea, I know you'll come for me because I'm criticizing the government. But for those people are inciting people, wanaongea mambo chafu. DCI ijui hao watu. But sisi najua. Sisi vijana ambao tunaongea ukweli, sisi DCI najua. Sisi inatukujia.
Kwa mtazamaji ambaye wako pale, maybe sasa hivi mmeelekea wapi?
Sasa tunaelekea hapa hii Central Police Station. Tunaenda kwa sababu Albert Ojwang aliuawa pale na pia wenzetu wamekamatwa pale. Na mimi nashangaa wengine wamefanya maandamano wa Kongo, tumeona wamefanya maandamano hapa Kenya. Wa Nigeria same same. I don't know why Kenyans sisi tukikuja a peaceful demonstration hakuna kitu ya mtu inaharibiwa. Sisi mnatupiga risasi, mnatupiga matear gas, mnatudhurumu. Hatutakubali kudhurumiwa. Nchi ni yetu, kukufa ni siku moja, kuzaliwa ni siku moja. My friend, dictatorship William Ruto. Dictatorship. Achana mambo ya nini opposition nini. Sisi wenyewe hakuna wa kutusimamia, ni sisi tumechoka. Tumechoka. If this is the Singapore unatupeleka, Ah, wenda hivyo, wenda go. Sisi Singapore ya aina hiyo hatutaki. Singapore yenye ni haki, justice.
Justice. Sisi
Pesa hatutaki. Hata kama unawaambia utawapea pesa, my friend, kama without justice, money without justice, you will continue doing the same thing. You will continue shooting people. Ni hayo tu. Nawaambia Wakenya, kaeni macho.
Asante, asante. Asante, asante. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Paxson TV wĩ kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrorera. Twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi haha ũguo nĩ nja wa kana haha ũguo Nairobi University kana barabara-inĩ ya Nairobi University. Mathaa-inĩ maya andũ makĩũĩkaine ta Gen Z makiuga atĩ maragĩthiĩ kũrĩa kũndũ gũkĩũĩkaine ta Central Police Station, na nĩguo tũgũtwarana nao tũkorwo tũkĩona hihi nĩkĩ maragĩthiĩ gwĩka kuo kana nĩ atĩa kũrakorwo gũgĩthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere kwĩrorera ũrĩa maũndũ mahana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi.
Nĩ mwaki yathira.
Mwĩrori wa Paxson TV, kuroneka kuingira Central Police Station nĩ ta matekũhota tondũ harĩa nja wa kĩhingo gĩa Central Police Station haihũrĩte maabitha a borithi, na ndikiuga nĩ mũranyamũkĩra by the way wega mũkanjĩra kana nĩ mũranjigua, kama mnanipata ama mnipati. Nja wa kĩhingo gĩa Central Police Station haihũrĩte borithi, network nĩ ĩrathumbũra hanini, but poleni sana. Reke tũhiũhe mbere tondũ tũtiũĩ kana nĩ megũikĩrio ndogo ya gũita maithori kana gũgũthiĩ atĩa. Haya. Reke tũhiũhe mbere mwĩroreri nĩguo tũkorwo twĩ handũ safe. Borithi nĩ marenda kũmahũra na ndogo ya gũita maithori. Rĩu haha nĩ kimbi kimbi na kwĩna mara kwĩna ũmwe wanyitwo harĩa ũguo. Kwambia gũikia tear gas. Nĩ kimbi kimbi mwĩroreri mambia kũhũrwo na ndogo ya gũita maithori. Eh? Andũ a media nĩwona nĩ hĩndĩ marona biũ biũ. We. Central Police Station ndĩmuonire kũhana. Ĩyo ĩyo ĩyo. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Paxson TV. Andĩki a mohoro nao nĩ mambia gũikĩrio ndogo ya gũita maithori. No toguo ũrakorwo ũkĩona harĩa thutha. Wakĩona andĩki a mohoro ũrĩa makoragwo na wĩra mũritũ.
Yes.
Gũkũ Central Police Station, no mũranjigua? Romantic Robert, how are you? Mambo vipi? Haya, ũguo nĩguo gũkĩhana. Nake andĩke mohoro. Mabe, nani? Wa media? Wa media? Sijaona. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri. Andũ arĩa mekũrũrũngana na arĩa mekwenda gũka nginya police station ya Central matinakorwo magĩkinya haha tondũ maabitha a borithi arĩa magĩthiĩ na mbere kũiga ũgitĩri gũkũ makorwo makĩmaingatithia. Haya. Cakia tondũ network ĩno nĩ ĩrarengeka. Yeah? Eha. Eha. We. Yo ndarona kĩndũ. Na no nĩ ndigire kĩrĩa. Nĩ ndigire mask na kũrĩa kĩanda. Haya. He. Kimbia.
Anjĩre ndĩthiaga mũno.
Yeah. He. Na no nĩ ndigire mask na igode. He. Poleni.
Sijui ni rubber bullet bwana. Mimi nilikuwa nimeenda mzee. Amenipiga hapo bwana. Amefanya tu hivi man.
Direct tu karibu
close. Huko kwa watu wewe bwana.
Hey, pole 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 pole. Yeah? Ati ati unasemaje? Naweza tuongelesha tu pale kidogo. Hebu nishikie hii. Nishikie tu hii pamoja na nini? Venye hizi ziko tu.
This guy.
Saidia hapo ehe.
Sijui kama ni rubber bullet amenipiga.
Ehe.
Amependua tu bunduki hivi eh. Na kan aim private parts. So nasikia uchungu sana.
Oi, pole. Wewe ni wa media gani? Kwa wale Oh, sawa sawa.
Ah, wacha tu nisitaje media, media, lakini unajua tu mimi am journalist.
Yes.
Yeah, but ni na feel vibaya. But nimeangalia hakuna damu inatoka, so I think ilikuwa rubber bullets.
Okay.
I just hope that hawajamaliza watoto wenye wako hapa ndani.
Eh, oi pole. Lakini ujo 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 unasikia uchungu?
Eh, juzi. Ah, nasikia uchungu. Uchungu nao nasikia.
Unafaa ukimbie hospitali uangaliwe.
Yes, yes, nasikia uchungu eh.
Eh, unafaa ukimbie hospitali uangaliwe.
Private part. Eh.
Eh, isikue ni nini. Unajua mtu anaumia anaumianga alafu unaganda sasa inakuwa huwezi nini.
Sawa, sawa.
Yes, pole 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 pole. Nina pia gas. Hey, hadi mũigũrũ mani nĩkĩ? Tũthi mwena ũrĩa.
Kufanya maandamano ni haki yetu. Tulisoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu. Tulisoma katiba tukaelewa, tulisoma
Sisi pia tulisoma katiba
tulisoma katiba tukaelewa, tulisoma maandamano ni haki yetu.
Nyinyi ambao hamjakiuka sheria yoyote ndio sababu
Hizi kamera zote zimewitness. Hakuna mtu alirusha mawe.
Waliamrishwa kutoka sababu ile sababu ilifanya tukaungana pale ilikuwa imepita. Tulikuwa tusha present flowers na tukaweka flags na ile time mlituambia asubuhi mpaka saa 7 ilikuwa imepita.
Lakini katiba inasema mpaka saa 12.
No, we go by your notification. It was up to It was up to 1.
Is it wrong?
It was up to 1.
Is it illegal to sit down?
No, it's not. But if you contravene the law, governing the Public Order Act, you guys said you will be with us up to 1, and it was past 1.
What law did they contravene? What law?
Simple.
It's not that Do you decide how long a person should mourn? How long a person should grieve?
How long we should give respect to the people who are shot? Ee Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, akiwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na undugu, raha tupate na ustawi. Oh, Wakenya musilale.
Ati mlikuwa mnaenda wapi? Salimia tu kidogo hapana, tuambie mlikuwa mnaenda Central kufanya nini? Tuangalia hivi tu. Eh, mimi naitwa nani?
Mimi naitwa Mwanasi. Tulikuwa tunakuja Central kazi mahali ambapo pia sisi kama Wakenya tunalipa kusimamia hizi establishment zetu. So ni haki yetu pia kuja kutembelea wengine ambao wameshikwa wakiwa wana maandamana, na tulikuwa tushapeana notice leo kusema tunaandamana. So leo tumekuja kuwafuatilia, kuwauliza watolewe. Hata kuna journalist mwingine pia ameshikwa Kenya mzima, kuna wengine walishikwa tangu jana usiku, watu walikuwa wanaokotwa barabarani wanaingizwa ndani. So leo tuko hapa kutetea haki. Tunajua Albert Ojwang na wengine wamekufa vibaya hapa ndani, so kama Wakenya pia hatuwezi kuacha watu washikwe wakibebwa na watu ambao walikuwa wamefinika sura, wamevaa mask, hatujui ni nani, hatujui wanapelekwa wapi. So tumekuja kuwafuatilia, tuulize waachiliwe.
Haswa kwa mtu maybe hajaelewa maandamano ya leo ilikuwa ya nini?
Maandamano ya leo ilikuwa pia kufuatilia haki, huwezi kuua Wakenya kisha ndio wapatie pesa kidogo useme maisha yaendelee. Kuna sheria hapa Kenya, pia kuna international law, kuna continental law ambao wauaji wanafaa kukamatwa. So we are saying killer cops should be arrested. Tunataka accountability pia ya chain of command, wale ambao wamepatiwa, wale ambao wamepeana orders ya shoot to kill, wale ambao wametoa live ammunition, wale ambao wameua Wakenya na wakubwa wao pia wanafaa kuwa accountable for those actions. So tuko hapa kukumbuka Gen Z na wote waliouliwa, lakini pia kuendelea kutetea haki na kutetea Kenya bora. Kazi walikuwa wamekuja kuuliza kazi 2024. Vijana wa Kenya walitokea kwa sababu walikuwa wanataka Kenya bora na walipewa risasi na tear gas. So pia tuko hapa kufinish kumalo.
Yes. So mmeweza kuongea na wakubwa wote maybe ama kuna wakubwa maybe waongelesha ama
kwa usiku release yao wameanza kutulisha tear gas. So watu wengine wamekuwa dispersed. Walianza kurusha matear gas nyingi, ndio kila mtu ambao walikuwa wanaimba, wanatembea, tulikuwa tumebeba maua. Sasa hii wamekuwa scattered. Lakini tulisoma katiba, tumeelewa kuandamana ni haki yetu. So inshallah watarudi ndio tuendelee.
Sawa.